Sasa imetakiwa kutimiza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Na mazungumzo ya maridhiano yakiendelea katika ukumbi wa Bomas, baadhi ya wabunge wanahisi kuwa kamati hiyo inawapotezea Wakenya muda badala ya kuwasilisha hoja zenye utata mbele ya kamati ya biashara ya bunge la kitaifa kwa mijadala. Mike Kaguongo na uketo wa taarifa hii.
Thank you. You didn't get me.
Huku mazungumzo ya maridhiano baina ya muungano wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio yakipaniwa kuendelea tena Jumatatu wiki ijayo, muungano wa Azimio la Umoja umeshikilia kuwa hautakubaliana na matokeo ya mazungumzo iwapo hayatangazia suala la gharama ya juu ya maisha. Wakizungumza kwenye mkutano wa kubuni sera za mwaka za chama cha NARC Kenya mapema hii leo, viongozi wa chama hicho wamesema ni wakati mwafaka Rais William Ruto akome kutoa ahadi zingine bila kutimiza za awali.
The truth of the matter is that they have not achieved much. Nothing for women has been achieved. The cost of living has continued to skyrocket.
Kuna familia kama watu wale wengine, lakini tunaambiwa kwamba tutapewa cash transfer tukiwa na 70 years. While mtu akiwa na disability kufikisha miaka 70 ni ngumu sana.
Kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameitaka serikali ya Rais William Ruto kuzilipa familia fidia waliopoteza maisha kwenye maandamano ya Azimio dhidi ya Kenya Kwanza, sawa na ilivyozifidia familia za watu waliopoteza maisha yao mjini Kericho.
And that is a good thing to do. Move now and compensate the families of those who were killed on your orders brutally.
Karua anasema iwapo matakwa yao hayatazingatiwa jinsi walivyopendekeza, muungano huo hautakuwa na budi ila kurejelea maandamano hayo ya kuishinikiza serikali kupunguza gharama ya juu ya maisha.
If there is no agreement on those first two issues, then you can be sure that our issues have not been covered. We did not go to the streets to give people jobs. We went to the streets because of Kenyans. Should it become necessary, we will.
Lakini hata mazungumzo yakitarajiwa kurejelewa, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya fedha na mipango ambaye pia ni mbunge wa Molo Kimani Kuria ana maoni kwamba kamati hiyo ya wajumbe 10 inawapotezea Wakenya muda badala ya kuwasilisha hoja zenye utata mbele ya kamati ya biashara ya bunge kwa mijadala.
The talks are useless. They're a waste of time. Because these people, the decisions that they should be making, they should be making at the floor of the House. So they are all, the main players are members of parliament, and even the ones that are not members of parliament are leaders of political parties.
Mazungumzo hayo yatarejelewa tena Jumatatu wiki ijayo katika ukumbi wa mikutano wa Bomas hapa jijini Nairobi, baada ya kupokea hoja kutoka kwa Wakenya zaidi kuhusu gharama ya maisha mapema wiki hii. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Including the armed forces, is called.